Ladies and gentlemen in the house.
Boys and girls.
Ameingia jamaa mwenyewe.
Mhm.
Atachekangi?
Mm.
Mimi hata leo ndo nimeona akicheka hapa kwenye, na sijui kama bado ni kucheka ama ni kucheka hii.
Oh. Nikusmile. Nikusmile.
Amevuta umaarufu mwingi pale kwenye mtandao wa TikTok. Anaitwa Mr. Mbalamwezi. Karibu sana kwenye show. Mambo vipi?
Niko shwari, nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu.
Yes.
I am so happy to see you.
I'm also very happy. I'm very conjugated. I'm very colloquial. I'm very kizungu yote tu, bora waelewe nimefurahi, nimefurahi kabisa.
Eh?
Yes.
Aitwa Mr. Mbalamwezi.
Mr.
Yes.
Mbalamwezi mwenyewe.
Majina yako kamili nani sasa vile?
Jina kamili. Jina kamili kamili sasa ni Richard Ochieng Otieno.
Oh, Omera.
Ile mama na baba Of course, of
Omera.
Ah.
course. Nikuulize, umeanza kutengeneza clips ambazo zimeenda very viral.
Yes.
Moja wapo ama nilikuwa nawaambia moja wapo ni ile ulifanya ya mwanaume anaenda aje sleepover kwa mwanaume mwenzako.
Sleepover, sleepover.
Una ile ya kwamba mtu hawezi nunua kitu, kuna mtu hajainunua kitu online.
Nataka kusumbua msichana mwenye anauza vitu.
Mm.
Si usitongoze tu msichana straight. Badala ya kwenda utio unajua utaki ni kusumbua msichana wenyewe ati hii ni pesa ngapi? Hii nayo hii kala hii sipendi. Kama haukupanga kununua si uachane nayo. Na hawa wanunuangi online, anataka mahali anapata, anachagua mrembo.
Hiyo ni online hiyo. Mm.
Ndiye asumbue,
Mm.
Kwani
asumbue.
Kwa hivyo una advise watu wanunue online, waache kusumbuana na watu.
Wanunue online ama
alikuwa anauza nini? Si alikuwa ana advertise kitu, kwani unafikiri ni bure?
Oh, kwa biashara.
Alafu another sound that went really viral ni ile ya kwamba watu wanataka kukuelewa.
ananielewea nini? Aelewe dhambi ni mbaya, aelewe Yesu anarudi siku ya eschatology iko karibu. Vitu ya kuelewa ni mingi. Mi ndio umeona ni rahisi.
Oh.
Na shule hakuelewa jiografia, kemia, historia. Hizi vitu zote haelewi.
Lakini anataka kufanya nini?
Kunielewa. Tafuta kitu ya kuelewa.
Nikuulize, wakati unatengeza hizi sounds, ni nini huwa inakuja kwenye akili yako?
Yes. Nachukulia tu situation hizi real real tu. Na unajua vitu zinafanyika.
Niambie.
Naona. Sasa sisi wanasemanga sisi ni kioo. Kioo cha jamii. Kama wamama wanapenda kusengenya, kusengenya, si kusengenya,
Hai jamani.
Mm.
si wote. Baadhi wanapenda masengenyo.
Mhm.
Alafu kwa hii masengenyo kidogo kidogo nasikia oh Jesus.
Yeah.
Na unajua ni masengenyo na Yesu hapendi masengenyo.
Matengene.
Sasa wanaitumbukiza Yesu hapo kwa nini? Hizo ni vitu ambazo zinafanyika.
Eh.
Oh Lord, masengenyo ni mbaya.
Sana.
Mbona uingize Yesu hapo? So hizo vitu juu zinafanyika, zinafanyika, unapata mtu amesengenya mtu mpaka ana clap.
Eh.
Lord, Lord, Lord kwa masengenyo.
Lord. Lord unamtaja hapo?
Haifai. Sasa hizo vitu nachukulia zile vitu naona zikifanyika kwa society naongelelea.
Mm.
Alafu watu wanapenda kwa sababu wana relate. Wameona wasengenyaji wengi wenye wanataja Lord.
Wewe mwenyewe kwani unatajanga? Mbona unaongea kama hizi vitu unazijua sana?
Mm.
Unajua mtu pia vitu vingine ndio hapo sasa.
Wacha kazi zingine personal new experience.
Maana sasa kwenda sleepover, ulijua aje wanaume wanakaa sleepover?
Usha invitiwa labda.
Ama mtu akaja kwako unashangaa huyu anaenda wapi?
Mtu anakuja kwako na uoni kama ako na haraka ya kuenda.
Mm.
Mwanaume mwenzako amekuja tu, amekaa ana watch TV, si anunue TV yake.
Na kesha tu ma story. Mm.
Mwanaume ni kujituma, nunua TV yako. Ukikuja kwa mwanaume mwenzako kuja biashara, unaongea 1 2 3 urudi kwako. Anataka akae, na saa hii unaona mvua imekuja Nairobi, anataka alale. Unaenda sleepover kwa mwanaume mwenzako seriously? Ati nilikuwa na chill kwa Kena, una chill nilikuwa kwa Devi. Una chill aje kwa Devi? Mpaka unalala huko. Kuchill nayo tu si mbaya, mpaka unalala huko.
Oh.
Unaona? So hizo ndio baadhi ya vitu nakataa kabisa.
Oh. Hizo vitu unalaani. Sasa tuko hapo kumjua Mbalamwezi. Jamaa ambaye, what were you doing before ukue, TikTok ambaye anatengeneza sounds zinaenda viral namna hii?
Kibarua tu hii Nairobi kusakasaka. Unajua watu wengi wakionanga sura yangu wanaonanga ati sijui nanukanga utago ama nini. Nimekuja Nairobi nimekaakaa.
Mm.
Umekaka? Oh, sio si juzi.
Nimekaakaa. Si juzi. Vibarua, vibarua. So ile yenye nimekuwa nikifanya of late ndio bado naendelea nayo. Yes.
Ambayo ni gani sasa?
Nitaje?
Taja.
Ataja kwani ni gani wewe? Ngoja kwanza.
Kwani ni mbaya?
We.
Ai.
Unajua mtu kama kwani ni gani? Ngoja tukae rada kidogo.
Okay, nafanya kwa kampuni kubwa, international company inaitwa Honda Motorcycle Kenya Limited.
Yes. Oh.
Kampuni nambari 1 dunia mzima kwa pikipiki, mambo ya magari, marobots.
Oh. Yes. Mm. Oh, wait a minute.
Hii lazima watalipia hii.
So you're employed there?
Yes.
Oh, really?
Yeah.
Oh, mimi nilikuwa nafikiri tu wewe ni TikToker ambaye umeamua kuingia kwa hii maneno.
TikTok ni mtandao.
Mm.
Na napenda kuambia wasanii wenzangu, hata kama unafanya usanii, ni vizuri kuwe na kitu ingine pia.
Mm, mm. Mm.
Ndio
Ah.
So TikTok inakulipa pia.
depression isikue. TikTok hailipi directly.
Aha.
Mm.
Ya pia ndio bado unaona ufala wako nayo, pole kwa kuwatusi.
Mm.
Sasa pesa iko pale, lakini lazima utumie njia zingine za kuzunguka mbali, unaona.
Mm. Mm.
So pesa iko, uende live, mtu atume gift, ama upate mtu anataka umtangazie kitu aku inbox.
Aha.
So ni platform ya kazi yako kuonekana, ndio watu wakutafute.
Oh.
But kulipwa directly kama YouTube, Facebook
Aha.
Hiyo nayo bado itafika tu.
hakuna bado. Na waangalie hiyo ni mimi nimesema.
Eh. Wewe mwenyewe
Mbalamwezi amesema muangalie hiyo. Unajua si hiyo wa TikTok.
Mimi ninaitwa Mwende Macharia.
Eh bani Clemo 254.
Na tuko naye Mr. Ilo jina nani kakupa?
Mbalamwezi, Mbala mwenyewe. Wana TikTok tu wakasema wewe.
Ah. Ah.
Nilifanya video nikasema mambo ya kwenda Mombasa only for one day.
Mm.
Ukirudi unataka kusumbua watu hapa ati mwanangu. Unaita nani mwana yako? Mwezi uliacha hapa ikiitwa mwezi, ukirudi ati Mbalamwezi. Wewe ndio uliweka Mbala kwa hiyo mwezi. Sasa kumbe hii kitu isijili waingiaje, wakasema huyu mtu ni Mbalamwezi.
Oh, really? Ngoja, kwani ulivyoingia TikTok ulikuwa unajiita nani?
Nilikuwa najiita OJ Wodala. Hiyo ilikuwa jina ya kitamaduni sana.
Oh. Mm.
Wakasema hii ibadilisha. Sasa nikaona wamenipea jina ingine kwa comments, Mbala, Mbalamwezi, Mbala, Mbalamwezi.
Mm.
Nikasema jina tu na inidhuru.
Mm. Mm. Kwa jina hakuna mahali imekudhuru popote. Ni clip gani ulitengeneza yako ya kwanza ila ilikupeleka viral?
Ai niumie. Ya kwanza ni kupumua ya mapastors.
Oh, hiyo ndio imekupeleka viral?
Hiyo ndio walianza wanaona.
Hiyo inaendaje hiyo?
Eh.
Hiyo.
Mm.
Hii wakati wa corona nimezifanya mingi, wacha nione. Nilisema pastors, mambo ya kupumua kama mtu ya corona saa zile unahubiri. Ati unasikia mpenzi wa Bwana, Biblia inasema. Sasa nilisema hiyo ni kusema aje? Hiyo ni kufanya aje hiyo? Kama ni sadaka si useme tu, ubiri tu kiwango tutakupea. Unajua hata sisi tunaheshimu Mungu, tutakupea. Si lazima upumue hiyo. Na hiyo wakati ilikuwa ni corona, anasambaza sana. Akipumua hiyo ana release hewa mingi sana. Mpenzi wa Bwana. Unaona? Hiyo ndio nilikataa. Na wakapenda hiyo.
Wakapenda hivyo.
Yes, yes.
Wakati ilivyoenda viral, ulikuwa umeexpect ama unajua ukitengeza vitu kwenye mtandao kuna wale ambao wanatengeza tu for fun, kule wanatengeza wakuwe maarufu.
Yeah. Yes, yes.
Wewe wakati unatengeza hii clip ilikuwa ni kwa manufaa gani?
Nilikuwa nafanya kwa sababu ya ile hali ya niseme
Ama ni bodo, mlikuwa umeboeka? Mm.
pia corona, unajua pia tulikuwa tumefungiwa kwa nyumba. Una imagine mtu mzima kama mimi nikifungiwa kwa nyumba ati siwezi toka, ndio unaanza kufanya vituko kwa nyumba, unaanza kukimbiza mosquito na mamende.
Mm. Mm.
Sasa ndio nikafikiria other than kuwatch tu TV unaboeka, kusikiza radio nimesikia.
Eh.
Sasa what else?
Mm.
What else?
Mm.
Nikasema wacha nijaribu, niliambiwa niko na talent.
Mm.
Unajua nikiongeaga hata tu watu wanasema you are funny, na mimi sioni hiyo funny.
Mm. You are funny.
So sicheki.
Ndio maana mwenyewe ucheki pia.
Sasa nikajaribu kidogo kidogo na wakapenda hiyo ya corona kabisa.
Eh.
Hiyo ya kupumua.
Mm.
Kumbe ni watu wako na mabifu na mapastors na wasemangi, walikuwa wanangoja ni waseme.
Mm. Mm.
Wakacomment wakapenda, nikasema kama hii ndio itanipatia jina hii Nairobi, I will continue.
Wacha iende. Mm. Ushawahi tengeza ile ambayo ulikuwa unatarajia iende? Ah, ikakosa kwenda.
Mingi.
Eh.
Mingi saa zingine sasa unajua juu washanizoesha nafanya hii ina trend, nafanya ina trend.
Ina trend. Eh.
So siku hizi, especially kama nimekaa nikijipea muda bila kupost.
Mm.
Sijui kuna setani inaitwa nini kwa TikTok hapa.
Mm.
Kuna jina sijui algorithm. Hiyo usipopost.
Shetani wa logarithm. Eh.
Usipopost haisongi. So kuna zingine nilikuwa nafanya zinakwama.
Mm. Mm.
Zinakwama karibu ni give up.
Kuna moja ishaye utengeze kaleta nao nuksi. Nuksi, serani.
Sasa kuna hii nilisema wasanii wa Kenya Mambo yenye nafanya ngoma yetu isipite mpaka ni hii, mtu hayuko serious.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda studio, umejilimbikisia hiyo usanii, umefika huko badala ya kuimba vitu serious anaanza kucheka. Eh? Kama hawa nitarudia, walinikasirikia nitarudia.
Akina
Eh? Ita wazima moto. Ita wazima moto. So nikasema, unajua unaonanga akina Diamond wako very serious. Eh? They are very serious with what they are doing. Na wanajua hii talanta inatoa wapi na wanawapeleka. Wetu hapa ni kucheka.
Mm.
Kwa hiyo ngoma na inalia wiu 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 mahali inachomeka. Sasa
Lakini mbona wewe pia wewe una beef? Mbona ulienda kwa wao peke yao? Mbona uko na
si nilichukua tu random ngoma za Kenya, si mimi napenda ngoma zetu. Sasa nimepick hiyo. Topic ni serious, mahali inachomeka na zimamoto inaitwa.
Mm.
Anacheka nini?
Jamani.
Ita wazima moto. So nikaongelelea na mmoja wao akakuja akania. Nilimwambia achukue yake aende nayo juu. Hiyo ngoma ilikuwa ni collab hata. Kenrazy, naongelelea Kenrazy.
Na si niliona mkiwa mmepiga picha pamoja, mlikuja mkasuluhisha issue zenu.
Unajua after mafans sasa wamezusa kabisa.
Mm.
Wakaniambia bana Mbalamwezi, nyinyi si ni kimoja tu wasanii, of which hata mimi ndio natokelezea.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini?
Mm.
Nikamwambia huyu mtu hata venye nilifanya video hata imempromote.
Mm. Mm.
Alishapotea. Nani alikuwa anakumbuka Kenrazy? Eh? Alishapotea.
Jamani ana uzuri.
Nikasema at least nimefanya hi.
Ika?
Akaanza kurudi. Sasa yeye badala ya appreciate hata aseme Mbalamwezi kuja nikununulie soda kubwa, anaanza kuniambia ati unaongelelea hi kama nani.
We.
Na hiyo ngoma ilikuwa collab. Achukue tu hi yake. Aache hi za watu wengine. Wengine walisikia advice. Yeye anajifanya asikii.
Ni sawa, ni sawa.
Kenrazy.
Ni sawa.
Nimekasirika sana huyo.
Nimeona imerudi hasira. Hiyo ngoma kwa ni DJ kwa mbona unataka kutupatia hiyo nyimbo tuicheze
So
Ita wazima moto.
tena? Yeah.
hiyo kuniita, by the way, hiyo picha tulikuwa tu sasa tumeketishwa chini tunaambiwa bana nyinyi ni wasanii, acheni ujinga yenu hii.
Mm.
Mfanye kazi pamoja, angalieni venye mnaweza saidiana. Na bado hatukuelewana. Juu ako na kiburi, ni mtu mfupi na kiburi imemzinda na urefu.
Ah, ni sawa. Tucheze ita wazima moto. Hii hata sasa tunahitaji kuzima moto. Mimi naitwa Mwende Macharia.
Eba niite Clement 54.
Yes, and of course tuko na Mr. Mbalamwezi mwenyewe.
Yes sir.
Yeah.
TikToker huyu. Jamaa ambaye anajulikana na umaarufu wa nini zinaitwaje sounds tofauti tofauti.
Niko hapa.
Kuna ile ulipiga ukasema uko na mwanya, ulijiangalia hivi kwa kioo juzi juzi.
Yes. Mwanya niko nayo na ina develop, niko na mwanya kubwa hapa ina develop, na unajua mwanya na dimples ukisha kuwa nayo sidhani kama kuna msichana anaweza kataa.
Uko nayo?
Mambo ingine yote tutatengeneza huko mbele mbele. So mi ni mrembo sana na nashukuru Mungu. It's all
Kwani uliugundua juzi? Ni kama nilivyokuwa naangalia ile clip kwa sababu nilifanya nikacheka sana. Ni kama uliangalia afu suddenly you were like, oh my God.
yeah. Nilipigwa na butwa hata mimi unajua kwanza sijui najiangalianga tu kwa maji.
Mm. Mm.
Hiyo siku ndo nimenunua kioo kubwa hii ya kuonyesha mwili yote na nikafocus tu kwa uso, naona niko soft na nilipiga na iPhone hiyo.
Mm. Ah! Na maana leo ukisema kwamba ukipigwa picha na iPhone kama una hata kama mpaka jeli.
iPhone sijui ako na nini, ndio hii niko nayo, wameweka kuna mafuta iko venye inapitia through radiation.
Ndio uko nayo kweli ndio hiyo. Mm.
So saa zile unapiga picha, unaopata hiyo picha kuna vile inang'aa zaidi ya kawaida.
Mm.
Sasa ndio nikaona ni mimi huyu, ni mimi.
Wewe mwenyewe uamini.
Napendeza kweli.
Amesema mwanaume unashikwaje na tonsils?
Oh.
Mwanaume na kile unapenda kushikwa na tonsils.
Kweli.
Hiyo tonsils asia wasichana na watoto. Mwanaume unasikwa na tonsils na analia tu, "Oh, bana niko na tonsils, sioni nikiingia job leo." Anapigia mdosi, "Ah boss.
Sasa sauti.
Sasa I have a very big problem here. Tonsils sijalala.
Imagine.
Tonsils.
Uh-huh.
Unapiga simu kazini.
Mm.
Wacha mchezo. In fact, tonsils taenda kazi. Pigwa na baridi tonsils ipotee." Wanaume wanasemanga ati niko
Mm. Kwani magonjwa kama gani ndio anafaa mwanaume ashikwe nayo ndio asije kazi?
mwanaume sikwa na kuendesha.
Yaani
Ile unaendesha kabisa. Hata kama ni trailer endesha. Alafu hiyo tutajua we ni mgonjwa.
Nyingine?
Usikwa na pneumonia, kifua kikuu.
Mm. Mm.
Hizo ndio ugonjwa za wanaume. Mwanaume unakaa ngumu. Unaona? Si ati nini kidogo hivi.
Hao ndo wanaume unasikia wanataka kubembelezwa. Ah, sasa si uende tu kwa nyumba ukalale. Kama wewe ni mgonjwa, unakaa mgonjwa mpaka unalala. Unalala chini ati you are sick. Bwana, mwanaume gani? Mwanaume kaa ngumu. That is what I mean. So I'm not harsh to wanaume ati na waonea. Wanakujanga inbox, ah, Mbala na wewe pia unatuonea. Si kuwaonea, reality.
Mimi niko na wewe kabisa. Imagine mwanaume unalala unajifunika blanketi saa hii na hii jua yote.
Gubi gubi, gubi gubi. Ati sasa ni mgonjwa. Haufai. Msichana wa wenyewe, wewe ndio unafaa uprotect. Wewe ndio hiyo usaa jificha ndani ya blanketi.
Kwa blanketi.
Sasa noma ikikuja nani which is which?
Sasa ni mgonjwa jamani.
Ai, umesikia magonjwa mwanaume ni yapi wewe?
Mgonjwa gani? Mgonjwa gani? Mwanaume ukikuwa mgonjwa mgonjwa mgonjwa. Bwana.
Tutoe pesa jamani, tutoe pesa.
Chana naye.
Ona.
Mtu mwenye baada anakula anasema ati ni mgonjwa. Unakula na wewe ni mgonjwa.
By the way, it's true. Mimi nikipigiwa na babangu ananiuliza ati naambia dear, I'm not feeling well. Lakini umekula?
Mm.
Ah, uko tu sawa.
Huyo ako sawa. Kwanza akuli chakula soft kama hizi sijui mchele. Sokotas.
Eh?
Anakula githeri.
Mwanaume huyo. Mwanaume.
Na ni mgonjwa. Anakula githeri. Bana, acha kucheza na watu bwana, kuna ugonjwa hapo.
Mwanaume ni mgonjwa anakula kideri anatafuna na meza.
Anatafuna mpaka anaitisha maji ya kukunywa, asindikize nayo. Alafu saa hizo ni mgonjwa mwanaume, wanaume we are very special. Hizi vitu zote nikifanyanga, I'm just trying to appreciate sisi vitu ko special, tunafaa kuprotect kaa ngumu regardless of situation. Umesema mmefanya nitumie mpaka kizungu ya December regardless.
Ndio ulikuwa umepangia Disemba hiyo.
Hiyo nilikuwa nitumie huko mbele.
Ulikuwa hutaki kwa promosha saa hii.
Bana. So wanaume kaa ngumu, usikuwe mtu soft soft soft.
Sawa. Mmesikia nyinyi studio.
Mm.
Clemo.
Mm.
Usiwahi sikia.
Ati
Ati oh, sina sitaongea. Mwanzo ni
Ati hata sauti yangu haitoki. Sauti haitoki. Sauti haitoki. Si ujaribu kujinyonga kidogo na uachilie uone kama bado haitatoka.
Ni sawa.
Yes.
Nafikiri wamesikia.
Hata mademu wenye pia wamekaribia wanaume ni wale wa usago. Wale wanaitangwa aje kienyeji.
kienyeji.
Nyinyi pia mambo ya ati oh, kitu imekugwara kidogo ati oh goes. Which goes?
Gos.
Which goes? Lia venye unalianga.
Ushago.
Kitu ikikugwara wewe usangaa na kikwenu. Aya ya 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 ya. Unaona?
Mambo ya kusema oh my God.
Oh my gosh, oh goodness. Uko na goodness. So wao pia wamepakana tu na hao wanaume. Au ni nyinyi pia kaeni ngumu. Msichana kitu kidogo hivi na wewe ni kienyeji, bado unataka kulia kama wasichana wa Nairobi ati oh hey, gosh, gosh, my goodness, hakuna hiyo maneno.
Sasa ndugu yangu.
Yes.
Nataka tufanyie basi tupigie clip sasa. Nini ina inspire content yako?
Content yangu inspiration inatoka kwa real situations.
Real situation.
Ile inaona tu around.
Mbona nimeanza kuogopa?
Real situations.
Unajua ni sisi ambao tuko hapa kwenye studio.
Sasa hapa kwa studio nimeona Clemo anaongea ile Kiswahili yao huko ya Coast hiyo.
Ai.
Sasa watu wa Coast ni mtu bana, unajua sisi tunapendanga uchokozi saa zingine. Unataka unamkasirisha na una expect a react bwana, mgongane kidogo. Unajua ni mwisho wa mwezi venye huyo mtu amesema tu.
Kimwanaume.
Saa hii mtu akuchokoze tu mgonge umlipe. Ina depend utamlipa ngapi. Sasa hawa wa Coast hawa bwana, usamchokoza una expect a react come back. Anaanza kunyenyekea, samani ndugu yangu, naomba niwie radhi. Anaanza kunyenyekea mpaka sasa hiyo vibe imepotea.
Sasa vibe ya kuvita.
Nataka vita, nataka tugongane, nisa kuchokoza.
Eh.
Wewe nini? Ati samani mwanangu. Anaanza kukuita na majina ya urelative, mjomba. Mimi ni mjomba saa ngapi na nataka vita?
Mm.
So hiyo upole hiyo is a weakness. Mimi sitaki. Unajua kuna mtu anakuwa mpole mpaka mtoto anamwaga hata kitu juu ya meza na achana naye. Watoto wa siku hizi pia wameharibika. Chapa mtoto.
Ai, jamani.
Na nikikukosea kasirika kama mwanaume.
Unaona?
Kaa ngumu. Kasirika ni si uokote hata kitu unistue. Unaona? Lakini sasa hii upole yao hii huwa
Ina.
Nakuudhi.
inani Coast naenda.
Ushaenda coast wewe? Ama unaionanga tu kwa bahari, unaona kwa picha.
Akosi ni saa ienda na huko joto ndio mingi huko na sweat, na mimi ni mtu mweusi na nasikia huko ufai kuvaa hizi magwanda kama hizi nimevaa hapa sasa hivi.
Mm. Mm.
So watu
Acha zote na mimi mtu mweusi.
Una absorb heat kwa absorb.
nasikia ina absorb heat, kumbe ni saa absorb heat, na saa hiyo nimevaa sweta pia ya black, ni saa absorb heat, heat ikakuwa mingi sana, nashangaa kwani nimerogwa ama ni nini? Mombasa initaki nirudi. Yes.
Alright. Sasa ngoja nikuulize. Ninio wakati unapokuwa pale kwa mitandao unatengeneza hizi content zako, wewe bado ni mwajiriwa, wewe ni mtu wa familia, uko na familia umeniambia?
Na sijui unauliza familia gani?
Uko na bibi na watoto?
Oh, hiyo familia hiyo.
Mm.
Sasa hiyo swali ni ngumu na nilisadanganya wasichana huku nje. Sawa, ambia bana mimi niko single.
Na wanakusikia saa hizi.
Na wananisikia, mbona umeharibu, umeamua kunichomea eh?
Na kumwagia unga hivi.
Kwa vipusa, vipusa, eh? Vipusa.
Mm.
Hii ni uongo nasema hapa.
Mm.
Hii msichukulie serious.
Mm.
Niko na wao, hata sitaelezea sana, niko na wao.
Uko na wao.
Usinifanye ni explain ati ni akina nani. Unajua unanikosanisha na jamii yangu ingine huko. Yes. Nawapenda kweli kweli.
Alright. Tuko pamoja sana. Let me ask you, apart from hiyo, kwa mfano vile unasema kwa saa zingine unatengeneza content, ishawahi waudhi mashabiki wako?
Yeah.
Kuna kitu ushatengeneza ikawaudhi mashabiki wako wakawa kuletea wakasema we hapana, this one you have to pull down, nini vitu kama vile?
Kuna juzi nimefanya ingine hapa nikijifanya niko na bibi wangu hapo naomba, nikasema the Lord of Jacob, the Lord of the centurion servant, the Lord.
Mm.
Sasa hiyo maombi ilikuwa ni beba ameniambia niombe, najaribu kuonyesha kuna wanaume hawajui kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi niko pale nang'ang'ana Jesus of Iscariot nini nini, napambana.
Mm. Mm.
Sasa badala ya wao kuelewa ni content, wengine wakaanza kusema bana wewe sasa una joke na Mungu, utapigwa na radi.
Oh, blasphemy.
Nikasema ah, ni sawa tu.
Mm.
So huwa na nikiona inaudhi, unajua yote tunafanya kuentertain.
Mm. Mashabiki.
Hatutaki kuudhi mtu. Kwanza mimi sinaona mimi kijana mpole nakaa kuudhi.
Mm. Maana hata unanishangaza unaongea hizo mambo za vile mwanaume anafaa kuanga ngangari na sioni
Mimi
Ngemo ya iko ngangari.
ndo hapo sasa.
si udhingi.
Eh.
So nilibidi zingine huwa natoa.
Eh.
Ati yemo iko ngangari.
Wewe mwenyewe unaona huko ngangari ama ni vile hatuja kuna nino.
Niko ngangari. Niko ngangari.
Hakuna mtu ameleta.
Ambia Kilema nijaribu.
Alafu tuite security.
Na naona ako na mwanya. Usitukie leo jioni ako na mwanya kubwa.
Hey!
Nauliza na mwanya imegrow haraka. Kumbe ni mbala amesababisha. Lakini ni kwa mchezo tu. Mimi ni mtu mpole sana na nahubiri amani sana.
Okay.
Yes, so hiyo ndio ilileta shida kabisa pale kwa mtandao.
Mm. Mm.
So kulikuwa na wengine wanaenda mpaka wana report.
Mm. Oh, really? Your account?
Na TikTok.
By the way, yako ishawahi kufungwa ama kupewa warning? Kwa sababu naona za watu wengine zinafungwa, wanafungua ma backup na nini.
Kwa TikTok ma warning ni kawaida. Juu wale watu I wish wangeniweka tu niwaambiange Wakenya wanafanya nini.
Mm. Mm.
Juu mtu ana report, wao hawaelewi Kiswahili.
Mm.
So long as watu kama 5 washa report, wanang'oa ile video.
Bas.
Na saa zingine ni wetu maadui.
Mm.
Watu hawataki niona nikifika Radio Maisha.
Mm. Hey!
Anaenda pale anachukua video yangu moja. Mimi nikiongelelea Mungu na beba ameniambia niombe na nang'ang'ana na maombi.
Mm.
Si ni vitu, kuna watu hawajui kuomba kweli.
Mm.
So I'm trying to show what happens.
Mm.
Si ati ni mimi sina. Mimi ni mcha Mungu.
Oh, unaenda kanisa?
Naenda.
Mm, wapi?
Catholic.
Oh, wewe ni Mkatoliki?
Mimi ni Catholic mkubwa.
Oh, interesting.
Hata nakula ile sau.
Sacrament.
Nakula hiyo. Na mpaka nakunywa ile ingine pia.
Eh, kama unakula sacrament uko vizuri. Mbona unaongea kama unakula kwa burudani sasa, ukuli kwa ku
Na enjoy.
Si kuenjoy.
Eh.
Unajua hiyo kwa Catholic ni qualify.
Yes, na najua umequalify, lazima uwe umefanya harusi kwanza.
Ukulangi tu ati sasa ati mnaenda kanisa unakula. Kuna watoto, kuna mapagans ukuli. Mimi nakula hiyo.
Mm. Sacrament.
Sacrament. No, lazima you qualify. In Catholic lazima umfunzwe, kuna training nini nini.
Mm.
Mimi najua mambo hiyo kabisa.
So
Naongea kama qualification kwa kweli.
wana report video. So TikTok, I think wanafaa kuimprove on that.
Okay.
Hii mambo ya kitu kidogo tu msa ban account, msa sijui nini nini.
Okay.
Wakenya sisi tunajaribu tu kutafuta njia mbadala.
So how do you make money kwa mtu ambaye haelewi na mtu ambaye pia yuko pale na anataka kujua how you make money?
Njia za kutengeneza pesa pale, kwanza hakikisha ile content unafanya iwe ni kudance, iwe ni mambo ya siasa, iwe nini, iwe moto, iwe moto. Wakenya wanataka vitu zimechangamka. Ukienda pale na vitu maybe na uwe original. Kenyans are very sensitive kwa vitu yenye umetoa, sijui mahali umechukua meme mahali unarudia. They know because sisi kwa mtandao dunia mzima, hata waseme sisi ni namba ngapi, najua sisi ni namba moja. So hiyo ndo unapata ukitaka kutengeneza do pale, hakikisha nini, unatengeneza vitu zako zikuwe original na ukue unazifanya mara kwa mara. Sasa hiyo inaitwa consistency.
Consistency.
Asante kwa hiyo kizungu.
Ni kubwa.
Consistency. Sasa ukishafanya hizo unaanza kugrow.
Okay.
Watu wanakufollow, ukishafollowiwa mabrands wanaangalia tu following.
Okay.
Hakuna kitu. Uko unawapatia audience inatosanaje?
Ah.
Ama uko na followers wawili na like moja, hawataki hiyo. Wanataka watu wengi. Ndio.
Followers na like moja. Ona, nataka umwambie kitu kimoja, sawa, Mbalamwezi, alafu tumwachilie aende zake.
Yes.
Meanwhile, kwenye peji zako ni unaitwa nani kwenye different platforms?
Aha, mimi pale kwenye TikTok wamezoea ni Mr. Mbalamwezi. Alafu Facebook ni OJ Mr. Mbalamwezi. YouTube ni Mr. Mbalamwezi. Alafu gani hii ingine nasahau, X. X sina.
Oh, X bado.
Bado sijaingia. Instagram, karibu nisahau Instagram. Ni pia ni Mr. Mbalamwezi.
Okay.
So wale wenye wanasemanga tunataka videos refu nini nini, endeni YouTube mfanye ile kitu inaitwa subscription.
Oh.
Kuna kitufe nyekundu hapo ufinye, alafu ndio upate notification.
Ona, asante sana Mbalamwezi, we wish you all the very best.
Yes.
Tuko mbele pamoja.